Binadamu tunapita tu katika hii dunia, lakini binadamu wengi na tulikuwa wengi hatunashindwa kubadilika na kumwamini Mungu wetu kwamba yeye ndiyo yeye na yeye ndiyo mkuu katika hii dunia na yeye ndiyo aliyeiumba hii dunia, na sisi binadamu wote tunapita tu. Ninasema Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu.
Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Kuwa Mungu milele yote. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Atabaki kuwa
Atabaki kuwa
Tuna mifano kama maua. Ua linapokuwa zuri, kila mtu analipenda. Binadamu yeyote anapozaliwa katika hii dunia, kila mtu anampenda, kila mtu anataka ambebe, ampakate. Lakini mwisho wa siku tunaponyauka na kuingia katika ardhi hii, hakuna mtu ambaye anakupenda. Oe, sisi ni maua tu, kumbuka. Udongo kila nikiukanyaga, kila nikipita, nikiuangalia, ni udongo mzuri ambao mimi na wewe tunajengea nyumba zetu. Mimi na wewe udongo tunasiliba nyumba zetu. Udongo tunafanya vitu vizuri kwa kupitia udongo. Udongo tunatengeneza barabara. Udongo kwa vitu ni kila kitu, lakini udongo umemeza watu wetu, umemeza mashujaa wetu, umemeza ndugu zetu wa muhimu, tena tuliwapenda, tulikaa nao, lakini binadamu haubadiliki, haufikirii kwamba kuna Mungu, haufikirii kwamba kuna Mungu ambaye anakupatia pumzi, haufikirii kwamba kuna Mungu ambaye atakikata sekunde ya pumzi, wewe unabadilika na kidogo.
Wakushuka mkata. Boda mama. Boda boda. Boda. Boda bigi boda. Shuka bajaji jiongeze maisha safi ndugu yangu. Boda.
Kumbuka Mungu ndio kila kitu katika hii dunia.
Boda. Anachukua boda.
Binadamu badilika. Binadamu gani usiosikia? Nani akueleza usikie habari ya Mungu? Mungu wetu huyu aliyeumba, Mungu wetu huyu ni mponyaji.
Fanya mambo boda boda ninayo.
Badilika binadamu, mimi na wewe tubadilike, tuandae maisha mengine ambayo mimi na wewe kesho tutajivunia, tutaishi milele, tutatamba na kumwimbia Mungu, tutaketi kwenye kiti cha malaika tukisifu Mungu, tukisema Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Shughuli kwenye kwanza. Moja.
Mungu wako bariki, tusamehe tusipojitambua, tusamehe makosa yetu.
Mambo yanaenda? Ehe. Kweli? Tunaona kama umeshafungua makao kwa sababu tungekuja kupiga hata kazi kwa Hakika babu, hakika kweli
Mungu usituache hata kulimaandiko umesema popote utakapokwenda utakuja. Leo shuka saa hii, mbariki kila mmoja mmoja, abadilike, amkimbilie Mungu, amtaje
ungekuja. Ungekuja. Kweli?
Yaani kule ndio miaka yote kule kabisa
jina lako, aache vikao vya masengenyo, aache vikao vya
Basi tutapiga kichupa.
Au sio?
majungu,
Eh, haina noma.
Amini kabisa.
bali awe na vikao vya kutaja Yesu, awe na vikao vya kutaja Mungu.
Wakati ifanya vizuri sana.
Mungu ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Kwa mambo aliyoyafanya, kwa mambo anayoyafanya, kwa mambo atakayoyafanya, atabaki kuwa Mungu.
Oh God, oh God.
Kwa mambo aliyoyafanya, kwa mambo anayoyafanya, kwa mambo atakayoyafanya, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Atabaki kuwa Mungu. Kuwa Mungu milele yote.
Ipo supu eh?
Atabaki kuwa Mungu.
Hamna supu. Maharage.
Atabaki kuwa Mungu.
Hapa ni maharage.
Atabaki kuwa
Atambue binadamu kwamba maisha ni mafupi katika hii dunia, hakuna maisha marefu katika hii dunia, kwa maana ipo siku lazima Mungu akuite, ipo siku haki yako iende mbinguni.
Nini? Viazi. Vina pilipili? Vina pilipili?
Oh God.
Yako shilingi ngapi?
Kazi ya shilingi ngapi?
Tazama leo kijana,
Shilingi 100.
Hata kama shilingi 100 nataka viwili.
ukimwangalia
Sababu unasikia?
Sawa.
Ah, mimi inatosha. Kwa sababu najua huko mbele naweza kukutana vipi
utamkuta
Sasa
mzito. Hivyo mzito tunapita kwa huko.
wanawake anamiliki mizinga ya
Yalisika bwana.
Kabisa.
gharama
Eh.
Mimi nakwambia tu ukweli, huko mbele haiwezekani kukosa kabisa hata wapi.
mizinga ya gharama 200,000.
Haiwezekani.
Hata ndinga tuweka kushoto.
Binadamu huyu
Haiwezekani kabisa, kwa sababu najua kabisa tutakwenda kule lazima.
400.
Lakini sasa kwa sababu tumeingia sasa hivi lazima
anamweza angalia ombaomba anamfukuza baada
Eh,
400.
zile hela ambazo anazipoteza kwa kupeleka club, kwa kununua mizinga na kushindana na wanawake, akamsaidia yatima, akalisaidia kanisa
Ndio huyu mwanangu.
Moja anaongea na simu.
likajengwa likakaa sawa. Na wakati huo tazama, na wagonjwa wengi wamelala hospitalini wanahitaji msaada, na
Kwa hiyo mimi sasa nataka maharage huyu hapo.
Leta maharage mimi.
ukiangalia ndugu zao wamewazila, sio kwa kupenda, kwa sababu hawana uwezo wa kipesa,
Ndio napajua hapa.
Na tabia ya jana kutukimbia sijaipenda.
yote hawajapenda. Kwa nini usimsaidie yatima?
Tabia
Kwa jana kweli.
Usimsaidie mgonjwa?
ya kutukimbia ile sehemu tumekuona, ila tukakuishika.
Kwa nini usimsaidie mtu asiyojiweza?
Waulize tulikuwa wapi? Tulikuwa kula nyama sehemu.
Tusaidie, tusaidie, tubadilike na tukutukie wewe,
Tumekuona kile msimshike dada, mwacheni, muulize tulikuwa wapi jana.
Mwacheni kwanza enjoy I life, good life.
na tuwe na uoga, tuwe na utisho kufikiria kila binadamu
Muulize tulikuwa wapi jana. Na tukakuona
Tuangalia kusema
yote ni sawa, kwa maana wewe ulimuumba katika hii dunia, basi Mungu utabaki kuwa Mungu.
uko bize mwenyewe. Mimi nakupigia simu na kuona tu. Sababu wewe mpaka unataka kukaa au
mandazi.
Ndugu yangu, acha kufikiria vibaya, acha kuwaza
Mangapi? Aloka. Mangapi?
Mandazi matano.
mabaya. Swala la kanisa, unazungumzia
Maharage shilingi ngapi?
Unatumia Snapchat?
kanisa, kanisa fulani ni baya, kanisa fulani ni baya.
Kama kawaida. Alafu na wewe na tekno yako ukipiga picha sisi upote.
Unashindwa kutambua kanisa ni wewe, wewe ndio kanisa pekee ambaye
Tena tunaomba tusiwe weusi.
Hiyo tekno chako hicho kwa kutupiga sisi picha, kujifanya wewe mwandishi wa habari.
unatakiwa ubadilike, ambaye unatakiwa ujifunze kama tunavyoweza kujifunza Biblia na sio kujifunza kutamka maneno mabaya kwenye makanisa.
Jamani ndio tunakwenda, ila sasa nilipoona jamani wachoyo wameagiza wenyewe, wameagiza wenyewe juisi peke yao.
Wakati huo kanisa ni
Umeona huu ndio uchoyo yani
Yeye ya kwake hii hapa.
utambue Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu.
huu ni uchoyo kabisa unajulikana. Wanaagiza wenyewe majuisi.
Ya kwake hii hapa.
Mwingine kule anajifanya anaongea na simu. Ndio yale yale muda umeshafika anajifanya anaongea na simu.
Wasema baadaye.
Sasa umesikia?
Sema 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 ni.
Atangulie basi kwanza.
Mimi ni mpishi wenu, tawaletea kitu kizuri, makange ya kuku.
Ehe. Sawa, tangulia tangulia. Huyu anakujua? Sawa.
Huyu nani? Salamu alaikum.
Ah, mara ya pili unakuja kuchukua na mabegi.
Waalaikum sokoko.
Sawa.
Naona nimeite tuongelee kuhusu huu mkoba ulioachwa, kwa sababu huu mkoba una mambo mengi sana. Tukileta mchezo utatumaliza huu mkoba. Tena una majanga, una majanga, kwa sababu nakumbuka Rashidi aliumwa, tulimpeleka kule kwenye nini, kwenye ule mkoba. Sasa kama tumempeleka kwenye mkoba na huu mkoba huu mtoto unamfuata, mimi nimemiita tuliongelee hili swala. Nasemaje ndugu zangu?
Haina shida, wakati nimekabidhiwa mimi mkoba, atapewa.
Shangazi. Shangazi, huo mkoba mnaongea na mtu ambaye haongei, kanyamaza kimya. Nikabidhini mimi.
Kozi, yani mimi bado sijakataa.
Bado?
Sijakataa.
Bado hii siri ya mwanzo kabisa hiyo.
Okay.
Leo sio leo wewe.
Yaani bado mimi sijakataa mkoba.
Ah, okay, sawa.
Yaani wewe hujui chochote nani anatakiwa kabidhiwe, hujui wewe au mimi sijui.
Ah, okay, sawa, sawa.
Itapokukataa mimi ndo utaingia kwako hapo.
Swadakta, swadakta.
Ndio.
Yule amesema ni babu nani?
Maseko.
Ah, basi mimi nitasema babu Maseko, mwasemaje?
Tuongee maelezo.
Sawa.
Mzee
Maseko nao unatoa maneno yako mzee Mchome.
Mzee Maseko,
Hapo nao unaongea naye kama mzee sasa.
Umsikilize unavyoichukua hiyo, afu uichukue na anavyotembea na nani.
Na tunampa support hapo.
Unampa support.
Kwa hiyo mzee unampa support.
mimi nimemiita hapa nyumbani wote, na ndio maana mmeona nimemkusanya. Nimetaka tuongelee kuhusu hizi mila zilizoachwa. Hizi mila zilizoachwa ni ngumu, mimi pia naziogopa, sijui tutafanya nini, kwa sababu nakumbuka mimi huyu mtoto Rashidi alivyoumwa tulimleta kwenye huu mkoba. Sasa huu mkoba utatumaliza jamani. Hebu mzee Maseko, na tukafanyaje na huu mkoba?
Aswa, yani hivyo unavyozungumza bibi ni sahihi kabisa, kwa sababu utatumaliza, sio sisi na vizazi vyetu vijavyo.
Ni kweli mkoba si umekabidhiwa, mimi naufahamu. Apewe. Je, katika watu wawili hao tumpe nani? Tumpe mgonjwa au atafute mtu tu apewe?
Mimi naona tumpe mgonjwa. Rashidi apewe mkoba kwa sababu ndio unaomtaka, utampaje mtu mwingine tuje tufe sisi jamani, mimi sitaki kufa.
Hata huyo ambaye unamfuata.
Rashidi wasemaje?
Sasa kama hapo sisi tunasemaje? Yaani hapo msifungue jina.
Kwamba mnampa nani wala nani. Hapo ndo anatafutwa.
Tunakuja kumalizia.
Inuka, kaa hapa.
Hapana.
Kwa nini?
Jamani,
Inuka sasa unimalize, mimi uko pale. Baba yako kanikabidhi mkoba, kaa pale.
Mjomba, mimi ningekuomba tu ukakae kwanza wasikilize wazee. Usiwapuuze wazee, pengine wana mambo mazuri wanataka kuzungumza.
Nasema hivi, kama hataki nikakae mimi si nipo.
Sasa hukutaki wewe mkoba, hukutaki wewe, unamtaka
Haiwezekani.
Wamtaka huyu hapa.
huyu.
Sasa shangazi, kwani wote si familia?
Rashidi, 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 inuka hapa.
Amka ukae, usitutishe sisi.
Akaa pale. Wewe njoo hapa, njoo hapa, njoo. Njoo wewe. Njoo hapa, nifuate hapa.
Shangazi, nyinyi mnampa mtu ambaye kama hataki, si nipeni mimi.
Njoo hapa. Nisikilize, upewe kitu gani? Njoo hapa.
Upewe nini? Wewe bwana unataka
Si nipeni mkoba mimi niulisi mimi hapa.
Hebu chomoa hapa.
Hapana.
Mimi ndo Mangube.
Wewe tunajua kwa ndo Mangube, lakini haukutaki watu ukitosema Mangube hatujui.
Hata kama ngumu.
Tunamtaka huyu.
Shangazi, shangazi mna upendeleo. Tuacheni sisi wengine tuchukue mkoba.
Wewe mwenyewe hujatulia, mikoba ya nini?
Kwani kutulia kwani ni tatizo?
Toa mkoba kwanza wapi?
Ngoja mkoba tumpe unayemtaka.
Tizama huyu akipua anatuua sote huyu.
Ah, tena huyo si anashinda baa huyo.
Na
Ana
Taratibu,
baa.
wanawake wengi kama
taratibu, taratibu, taratibu.
Kwanza angalia ninavyopokea kwanza.
anakunywa pombe kama kichaa huyo.
Angalia ninavyotoa kazi.
Wewe upokea nini?
Jamani.
Ah, mtoto mbaya wewe.
Rashidi hataki. Nipeni mimi.
Ondoka hapa, ondoka kutoka kudhuru. Utakata kiuno sasa hivi huyu.
We Mangube, hebu ondoka, utatuua tu wote sisi hapa.
Mama mdogo naye pia wote nyinyi mnapendelewa Rashidi.
Kwanza hata kuku haujachinjiwa.
Shangazi, mama mdogo, huu mkoba kiukweli kabisa, huu mimi naona ni uchawi, na uchawi watu hawalisi na wala wakabidhiwi. Kama baba yangu kweli alikuwa ananipenda na mapenzi mema na mimi, angeanza kunifundisha toka awali kwamba unaenda kukabidhiwa mkoba. Mimi sijui chochote, hata dawa ya kuchimba tu ya tumbo mimi sijui. Leo mnanikabidhi mkoba, mimi naupeleka wapi?
Rashidi, sikiliza vizuri nikwambie. Uliumwa wewe, watu wakachanganyikiwa, umepelekwa mahospitali yote Tanzania nzima hii. Hakuna hata hospitali ambayo imekuponyesha. Nilivyokuja kumfuata huyu mdogo wangu akatoa mavumba kwenye tunguli hii hapa. Hii tunguli hii. Alivyotoa akamimina, tukaja tukakurambisha, mbona una matatizo mtoto, utupokee tutaisha sisi.
Alafu kama hivi mkoba mna tunguri, mna madude gani mnataka siwatambua. Hizi ndio dawa, ndio utajua mwenye utakapola usingizini, lazima njozi ikufuate. Itakapokufuata itakufundisha kila kitu. Umenifahamu? Wewe hujui, lakini itakufuata mizimu, utajua kila kitu.
Lakini mjomba, hizi ndio mila na desturi.
Babu, baba angeacha mashamba ningelisi, angeacha ng'ombe ningelisi, hata nyavu angeacha pale mimi ningelisi. Lakini swala la huu mkoba mimi sitaki.
Au usilete upumbavu. Huu utauchukua mkoba.
Ah, mimi sitaki.
Hapo hapo.
Sitaki.
Hivyo ni sawa, Rashidi kashaukata kaka Rashidi.
Utamfuata tu.
Mimi Mangube nipo.
Mangube haukutaki.
Na ile tunguli ya Mangube ile naiona pale.
Cut. Na ile tunguli ya Mangube naiona.
Hujatulia, mkoba haukufai.
Mimi ndo Mangube hivyo.
Huyu anayelala baa, anayeamka baa. Kwenye vigodoro ndio lele. Mzee nani? Tumpe mkoba huo, tumalize.
Huyu ataupeleka baa kama vikombe vya mpira huyu.
Utumalize wewe utuwe.
Taratibu hazendi hivyo. Hizi ni mambo ya mila na desturi.
Mjomba, lakini mimi pia ni ndani ya familia. Rashidi ni mkubwa, mimi ni mdogo.
We Rashidi wewe!
Sio unaokuchagua.
Mpumbavu mkubwa utakuja kuchukua huu.
Huu mkoba hukukuchagua wewe, umemchagua yule kule Rashidi, wewe Mangube tu.
Lakini hata
Tunataka boti.
vizuri.
Mtapata samaki wewe, mtapata samaki.
Tunataka boti, maana tunataka tufanye kule, tuende kule. Hapo mbali kidogo.
Vizuri.
Tunataka tuende kule. Ah, ipo. Boti kipata hapo unaenda kupitia pale.
Sasa ngoja
Tuendelee kule.
Kwanza njoo hapa, mimi nakuita wewe.
Faiba ukienda na faiba naona
Waitwa wewe.
Wewe mwanamume njoo.
unaleta picha.
Njoo huku.
Wasanii wengine wako nyuma yako kwa sio sawa kuwachukua.
Kwanza leo sitaki tena huko.
No.
Kwani wewe ushaoa eh?
Nyosha halafu.
Hujaoa? Asogea huku nikuulize, nitakupa mwanangu mie nasema hivi. Wewe unayo wewe faiba?
Ndio aje mara sijui ni kweli nimekaa msitu kwa nimeacha huko huko sasa.
Haipo. Lakini nitapata utwezi. Utwezi nitapata, nataka utwezi mimi. Ah, sasa kesho tena mimi nataka leo hiyo. Ah, kwani kesho pale?
Ah, kesho sina kazi. Ila kesho naweza kuja tunakuja, hamna shida. Sababu kazi bado inaendelea.
Yule babu ataka kale ubwabwa kisha mimi nikasema ngoja kale ubwabwa.
Wewe wataka safi, mambo vipi?
Wada matunda.
Mambo yanaenda.
Safi, hali vipi?
Uko poa?
Poa, kwema.
Sawa safi bwana.
Mambo yanasemaje? Niambie.
Sikumuona bwana.
Ndani mpaka watu watushangaa.
Kajificha ndani, kajificha ndani mpaka tunaondoka sasa kaja kwa tumechukua sio nini?
Mpaka watu watushangaa wewe ulivyotafuta kujua vibali.
Eh? Mpaka tunazoa vibali viko hapa.
Unaona?
Ah, twende mambo kazi.
Wakao.
Mwambie twende.
Twampigwa hela sisi bwana.
Kwa hapa tunachotaka nini? Boti. Maana imebeba watu inaenda, lakini tunachotaka sisi tutie pale. Au hata kama ikatuzungusha tunakuja kuetia taa hapa sio shida. Cha msingi tuonekane watu wanapanda kwenye boti ndio wanaenda.
Cut cut cut.
Haya, pause. Hey, hii kazi kiboko. Mpaka leo tumeingia kwenye maji. Haya, hapo poa. Naonekana? Haya, poa.
Kwani huyo ujinga alikuwepo?
Sasa mimi hapa ni mama.
Wewe mvute huko juu sasa. Ngoja avute huko juu.
Laenda.
Imba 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 imba.
Eh ha ha he. Eh ha ha he.
Imba imba.
Eh ha ha he. Eh ha ha he.
Si mnajua si mwingine masogea huku, sio mnakaa upande mmoja. Dani. Haya sawa, twende twende twende. Ha. Ha.
Ndio naelewa.
Sogea mama, nani nikae.
Usikanyage huko ndoa. Ah.
Ya mama, mimi napandaje mkoba jamani?
Mama twende panda. Ha. Mtiana kupanda hapo.
Wewe msaidie sasa kuivuta. Wewe unatakiwa usimame.
Ngoja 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 kwanza sisi.
Ha. Ha. Ha ha ha.
Wewe unasogea sasa kidogo.
Kae hapa yaani wewe mikono yako ndio itumie nguvu nyingi kukupandisha. Geuka huko.
Ah, sasa kama ukisema tunakuchelewesha.
Au.
Msishike mikono yake, mikono yake ndio.
Ha. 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 Hapo tayari. Haya, ngoma iondoke hiyo. Ha. Eh? Sio vile. Nani? Mnazungukia vile na tutawapokea pale. Wanazunguka hivyo na kuja kuwapokea pale. Tuwaisi kule sasa.
Maliza tunawahi kule. Kuna wangu kapata challenge.
Ha, hii challenge
Hajawahi kufanya kazi kama hii.
hatari.
Leo kapatikana. Leo kaingiza kisiwani kwa anataka kuogopa, sasa blaza unaniua. Anambia sikuui. Hii ndo kazi leo. Kazi ya leo ni balaa kabisa.
Tunamshukuru Mungu, tunapambana.
Tuko ndani ya Tanga.
Tanga moja tunapambana.
Kabisa. Hapa sio mkifanikiwa msema tu alifanikiwa vipi? Oh, sio kwamba ndio wanafanikiwa hivi hivi. Wewe unakaa nyumbani unataka ufanikiwe. Nani kakwambia?
Wale wanakimbia washafika.
Wale kule.
Kati.
Kati.
Nasimama sasa niwakumbukiza nini?
Si tunataka tufanye mapinduzi YouTube.
Wacha we. Tunang'arisha.
Waliokuja nataka tufanye kwamba jamani tumesharudi.
Lakini ni kiboko. Wanafanya wasanii wote lakini hii ni kiboko.
Wewe hapana, ningeanguka ningekufa. Kwa sababu ningeanguka chini pusi ningekunywa. Ningekunywa maji sina kitu. Na hivyo ogopa maji mimi.
Na huyu akusaidie, anakuangalia.
Atakiwa azee bahari.
Naweka mikono.
Ndio maana kumsaidia kidogo tu alidimia.
Waelekeo huu wanakuja kwako.
Mkogela nkavoge nimefika juu na
Sawa, wanakuja kwako. Haya, hapo hapo akiwa action unaenda kwake.
Na twaimba hivi.
Ngoja tuambie action. Subiri sasa.
Hapo ndo unapata vizuri.
Hapa jamani pana jipya.
Action. Ah, twende action. Uelekeo huku.
Haya. Biko ndio nakuelekea.
Uelekeo uwaka upo huku. Kuna miti hapo taratibu. Tayari umesha piga kati. Ah, wanimalizie wale, angalia miti mama.
Mtoto.
Jini katoka mganga hoi.
Hiyo hapo imeishia hapo hapo.
Nimetikia hapa.
Kati hapo hapo.
Basi vile vitu vingeletwa hapa pazuri hapa.
Sawa hata hapo sawa. Tungeseti hapo. Tena kwa vizuri zaidi. Vile vitu vije hapa.
Viletwe.
Dani? Kachukua ile mikoba tuseti hapa tumalize kabisa. Na mishumaa kila kitu.
Haya, hapo kuna Omari.
Hapo.
Amesema kupitia hapo hivi.
Ipo. Hizo hapo.
Lete zetu bakuli nielekeze tuenzetu.
Tumalize hapa hapa biashara.
Haya.
Au mwambie Umari avifuate, anaenda nayo avijui vyote.
Ngoja niende.
Maji yanakuja afiki hapa.
Hayatafika.
Kuna
Yanafika lakini sio sasa hivi.
Sio sasa hivi, si mpaka muda.
Ha?
Yanajaa usikie.
Na sio sasa hivi lakini.
Atafika mpaka kule lakini sio sasa.
Basi ungeweka kwa pale tukasogea hapa sasa.
Sawa, hata kama tusogee sehemu nyingine sawa.
Hapa pazuri.
Kwa pale.
Kwa pale juu, tusogee juu.
Twendeni kule.
Kwa vile anakuja mbio mbio. Mweza kwa hamjaseti maji haya.
Haya, hapa shafika, mnakuwa mshaharibu. Angalia chini ndio nataka tuje juu hata sasa tumefikiria tuje juu. Mambo iko vizuri eh?
Haya.
Mama
Mama taratibu.
ndio natoka. Si mchezo. Magauni kushine.
Ah. Uzuri iliandaliwa kwenye kuishi. Hapo ndo mtapopanda asia. Watu tumevuka maji, tumetaka kudumkia mle kwenye mto, kwenye bahari. Mpuuzi unatuambia nini? Kitachokukuta sasa shauri yako. Ngoja kwangu na kisiki hapa. Kitachokukuta shauri yako. Tayari. Kitachokukuta
Nini pita vizuri manguo yashikilie sije kuvuta
Shauri yako.
yashikilie juu, yavute.
juu ukaja ukakaa sasa.
Ndio unayamsha.
Maana ukiambiwa kuangalia masiki ndio utakupata hapo.
Yavute juu.
Kwa sababu sijui tuangalie, sijui tuchomoe kwanza, sijui tufanyie.
Niko vizuri.
Hapo nitakuwa kizaza.
Ila hapa pametulia hapa, yes. Sema hapa.
Hapa Pale katikati.
Hapa sawa. Hapa katikati hapa. Hapo sawa. Hapo sawa.
Huku na huku.
Hapa sawa. Hapa tukisema jamani mizimu. Kweli hapa mizimu kweli ipo. Hapa sawa. Ah bwana hapa sawa. Hapa tunafanya vitu vya tofauti. Ile mibuyuni mibuyu bwana tushachoka nayo. Kila siku kuonyesha mibuyu tu mibuyu.
Hapa pazuri.
Hapa pazuri.
Mimi nakaa kabisa.
Weka tu sijali.
Allahu akbar, subhanallah, la ilaha illallah,
Jalla jalalu sio pale wa.
Pazuri sana hapa.
Muhammad rasulullah. Mungu we, tutatafuta ugali wa watoto sisi.
Kwa hiyo tuepushe na mambo yote wala tu na
Ah kabisa.
Huyu mtoto mfungulie.
majini na majini.
Kabisa.
Wanifanya nini wazimu? Mimi nitaweka wapi nafsi yangu mimi?
Taire, taire,
Leo atakiwa apewe Mangube. Mangube pia anakataliwa. Nafanya nini ndugu zangu?
taire, taire, taire,
Nafanya nini ndugu zangu?
taire, taire, taire.
Mangube Mangube tu.
Naombeni. Naombeni mizimu ya kwa baba, mizimu ya kwa mama, mizimu ya zamani, kaboneni kusoto na kuume jamani, tupokeeni jamani, tupokeeni. Sasa hapa palipofikia mimi bado ni mtoto, nafanya nini? Watoto wote wamekataa. Basi nipeni mimi nichukue mimi huu mkoba, nikubalieni, kwa sababu watoto wote wamekataliwa.
Apewe Mangube. Atakuwa Rashidi bwana, kwa Rashidi.
Basi kama ni hivyo, nionyesheni njia. Kama ni Urashidi basi mumuoteshe, mumjie, mumwambie kuwa huyu Mangube yuko ni hii tunguli hapa, kusudi tusiadhirike. Hapa ni mjini, tumekubali hii mikoba. Naombeni jamani,
Haya, Rashidi.
Mangube.
naombeni, niko chini ya miguu yenu.
Rashidi kakataa Mangube.
Basi akwe Mangube.
Apewe Mangube.
Kama mwamkubaliwe Mangube basi akubaliwe, lakini Mangube atatuuza kwenye baa za ukumi, baa za maendeleo, kwa sababu mtoto hajatulia. Muochesheni huyu Rashidi kamishika, mtoibike jamani. Naomba jamani, naomba mizimu jamani,
Pause unaungua mama. Aendelee action.
Kamaliza yote hawezi kusema.
naomba jamani,
Tena action.
Taire, taire.
jamani. Ndio kama hivi mnavyoona, tumekwenda mzimu wakati kule kwenye kisiwa pia umekataa.
Taire.
Tumekuja kwenye huu mzimu mkubwa pia unakataa. Ndugu zangu, tufanye nini?
Taire.
Tutaisha kufa jamani. Hebu tuangalieni huku na kule jamani, tutaisha kufa jamani, mpaka mishumaa pia imekataa jamani.
Jamani, mmeona mizimu imekataa, yaani mishumaa yote imezima. Mwanangu, hutakiwi, mizimu haikutaki.
Mama mdogo, lakini niko ndani ya familia.
Ndio, lakini mizimu haikutaki.
Sina tatizo.
Lakini mizimu ndio imeshakukataa. Sasa tutafanya nini sasa?
Kwa sababu mimi na Rashidi ni ndugu, ni mtu na kakake.
Hakuna jinsi. Kama Rashidi, kama Mangube umekataliwa, lazima katafutwe Rashidi popote alipo.
Tumtafute tu.
Hicho ndio kilichobaki.
Sasa tumtafute tu Rashidi.
Hakuna jinsi.
Ataka Rashidi atakabidhiwa mizimu, hataki atakabidhiwa mizimu.
Hataki, atakabidhiwa mizimu.
Huu ni mtihani tuliokuwa nao. Tutapokosea kama kuku hapa.
Naomba arudie nani kwa mzee alisema kama atakatafuta Rashidi dogo Saidi kama babu. Kama mizimu imeshakataa tafuta Rashidi.
Maji njoo, maji njoo, maji njoo.
Ah, chizo na maji nakuja inakuja hapo. Maji haya hapa yanakuja, fanya haraka maji yanakuja.
Kule tusingewahi.
Singe ya wahi kweli. Twende action.
Action.
Kama mizimu ishamkataa Mangube, lazima Rashidi atafutwe popote alipo.
Atatafutwa.
Na hicho ndicho kilichobaki. Lazima atafutwe.
Atafutwa. Ataka Rashidi atapokea mizimu ile, hataki atapokea.
Anataka.
Afadhali umemleta, kwani umempata wapi jamani?
Mwenzangu kulikompata.
Tena alikuwa na mpango wa kutoroka huyu.
Rudi hapa, rudi hapa, rudi hapa.
Asikae, akite magoti.
Alikuwa na mpango ataka kuondoka.
Akite magoti mtoto wangu.
Unaona kwanza, wewe nisikilize. Unaona maji yanakuja kwa ajili ya mzimu. Kwamba umekubali. Ndio maji yanakuja hapa na tumekutumisha. Kwa hiyo tulia hapo hapa. Hapa mambo haraka haraka. Hivi hapa.
Rashidi, kita magoti mwanangu.
Kita magoti hapo, kita magoti.
Kita magoti.
Kita magoti.
Kita magoti utatuua jamani.
Kita magoti. Kamata, kamata, kamata.
Kita magoti.
Usibembeleze, kamata, maji yanakuja.
Mwanangu tukukabidhi. Ai, ifi imba nyimbo tumkabidhi mtoto jamani. Wewe umeuganga wewe
Unaona kazi?
uganga
Taire, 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 taire.
Uganga unu wewe.
Tunguri yake si ndio nini?
Uganga wewe ume nane uganga.
Taire.
Tawire Rashidi wangu.
Uganga uganga waume nane uganga uganga wangu uganga wangu uganga uganga wangu uganga uganga wangu uganga.
Uganga. Uganga. Tawire. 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 Tawire.
Na shida nalo uganga na kukimbiza vipi?
Basi niache, atanikimbiza hata mjomba. Ah, twende.
Wangu uganga waume wangu uganga uganga wangu uganga waume wangu uganga waume wangu uganga oh uganga wangu mizimu oh waume wangu
Wifi mweke kabisa.
Baba uganga kila mtu ashika mkabidhi mtoto. Wangu uganga oh uganga wangu uganga uganga oh ah oh nane uganga uganga nyangu uganga oh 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 wangu uganga oh oh uganga wangu uganga uganga kila mtu ashike Babu.
Uganga.
Uganga wangu uganga oh oh uganga wangu uganga mkabidhi mtoto. Uganga wangu uganga oh oh uganga wangu uganga wi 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 wangu uganga oh oh uganga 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 wangu uganga wangu uganga oh oh uganga wangu uganga oh oh wangu uganga oh oh uganga wangu uganga oh oh uganga oh oh uganga wangu uganga
Haya, taire, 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 taire. Taire.
uganga wangu uganga oh oh uganga wangu uganga
Taire, taire, taire.
wangu uganga oh oh uganga uganga oh oh uganga.
Kameramani bado hujamaliza shoti zako. Twende, twende.
Uganga wangu uganga oh oh uganga wangu uganga uganga oh oh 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 uganga
Haya.
uganga uganga oh oh uganga uganga oh oh uganga uganga oh oh uganga uganga oh oh uganga
Taire, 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 taire.
uganga.
Karibuni. Shikamoo.
Marahaba, salama. Jambo.
Salama.
Za hapa?
Nzuri.
Kiguu hichi tumekufuata wewe. Hichi kiguu unachokiona tumekufuata wewe. Tunakutuma ukamwambia yule ambaye ni Padire, ambaye ni Joseph, ambaye ni yupi sijui, wamjua wewe. Achana na sisi.
Amwambie mtoto wetu, maana ndio anatuharibia mtoto wetu. Sisi tunashinda kuharibia. Kwa hiyo tutakutuma ukaseme naye. Aache mambo anayofanya.
Sasa mimi nataka nikwambie bibi wewe, mguu unauona huu mguu ni wa kwako. Kama huyu kakueleza, mimi nakueleza. Yule sio yetu askofu, sijui aitwa padile nani, sijui nini wamjua wewe. Sasa twakutuma bibi wewe. Yule ukamueleweshe achane na mtoto wetu, tunachotaka kumpa wewe hukijui. Upo. Sio unajifanya fanya unajua, sijui unafanya nini, hutujui sisi. Yaani wewe wazamia meli kwa mbele bibi.
Acha usimwage mchele kwenye kuku wengi.
Sasa nikueleze, hebu sogea muonyeshe.
Wenyewe. Wenyewe.
Hebu anzeni.
Huyu alikuwa akachelewa kwenda kule. Alikuwa akasimama hapa bwana, sitoturudie.
Taratibu, taratibu.
Turudie kipindi. Maana mtoto mwenyewe alikuwa tuchungulia. Mkiama hicho. Oza mwenyewe.
Bibi ovyo sana.
Action. Wenyewe.
Wenyewe we Debora.
Abe.
Toka nje bibi.
Nakuja.
Ile gari ile.
Gari choni. Ah, sawa. Nyumbani sawa, hamna shida. Nyumbani hamna shida. Kwa nyumbani hamna shida. Kwa na Kwa
kidogo. Kama utakukera kuchiti.
Tuitoe gari.
Kwa sababu kwenye wide hajaonekana.
Wenyewe.
Rudi hivi mama, rudi.
Wenyewe.
Tena.
Tena biso
Ah, huyu si ndiye anayefanya.
Ah, twende hapo hapo, twende.
Wenyewe. Wenyewe. We Debora.
Abe.
Toka huku nje bibi.
Nakuja. Karibuni.
Haya, asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Salamu. Vipi hali? Nashukuru. Bibi wetu kiguu hichi tumekufuata wewe. Tunakutuma. Ukamwambia yule hapa ni Petro, hapa ni Padre, hapa ni sijui. Achana na sisi. Kuhusu mtoto wetu anampa maneno hatutaki. Kwa hiyo tunakutuma tukampe ujumbe. Asifuatifuate bure.
Tena bibi, sikiliza nikueleze, yaani huyu kakueleza kidogo kidogo, mimi ndo nakupasha upashike. Wewe yule sijui aitwa sikofu, sijui aitwa padireni, sijui aitwa na wamjua wewe. Sisi tuna mambo yetu, wewe na kiherehere chako uenda mwambia kitu gani ambacho unachokwenda kumwambia wewe? Sisi tunataka tumpe mtoto wetu mzigo. Wewe pepe pepe pepe, hivi watujua wewe? Watujua?
Ah, serious, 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 serious. Kumbuka maneno mafupi, sini fupi, ndefu inakera, maneno mengi mengi hatutaki.
Mke wa Mkongo, mbona mpendezea sana? Mkongo najua mchukio unamwalisha.
Wewe ndo mchezeshe mwenzio, ungepua kaa kisigino.
Natingisha mgongo.
Aya, sauti yepi vizuri, unaenda vizuri sasa, twende.
Hiyo ni
Umaiki.
Hiyo
Unaongea.
Ishushe, ishushe.
Haya. Anaanza yule kule. Wewe ndo unaanza hapo, unaanza anaanza. Tunakwambia vipi usiku huu? Umeshakumbuka? Kwa nguvu, sauti, sema. Setting goes. Haya. Tayari. Action. Hey, tunaanza wewe mtumishi, vipi usiku huu?
Ah, bibi kwema, mbona usiku huu?
Eh. Haya. After shot, after shot, twende, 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 twende. Action.
Debora, kulikoni? Mbona usiku wote?
Kwani hata ningeweza kulala?
Kuna nini tena?
Kilichonikuta singeweza kulala. Niko ndani kwa nimejipumzisha. Ghafla nasikia hodi huko nje. Hodi! Debora! Debora! Natoka nje. Nakutana na vipande hivi vya mama. Hivyo viwili. Haya, karibuni. Sikiza nikwambie.
Ile familia.
Haijalishi, msimamo wangu ni huu, vita sio vyangu. Bwana atamaliza.
Sasa nikwambie kitu, kama hujui vizuri ile familia. Ile familia inaogopewa. Kifupi mimi unavyoniona, sitaki masiara na wale. Inaogopewa.
Hivi unamwamini Mungu kweli?
Jua alikuchi alikuchwi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kuwa makini kwa hilo.
Nadhani hakuna mwanadamu mwenye uwezo mkubwa kama Mungu. Mungu pekee. Mungu pekee ndio ninayemwogopa. Lakini mwanadamu, watenda mabaya hutonikaribia kuniangamiza. Lakini
Basi sawa, labda nikwambie kitu hichi ambacho hukijui. Wewe unamwomba Mungu na wao wanamwomba Mungu kwa kutaka kufanya mabaya yao vile vile. Sijui kama unanielewa hapo. Ni hicho tu, kuwa makini na hilo.
na ukumbuke nuru na giza siku zote havichangamani. Kwa hiyo kama wanaamini kule, mimi naamini Mungu. Sidhani kama nitadhurika. Na yule kijana nitamsaidia.
Sawa, hamna shida.
Kwa sababu nampenda na nimejitoa kabisa kumsaidia aweze kutoka kwenye vita.
Oh, sawa, nimekuelewa sasa.
Asante, nashukuru.
Haswaswa kwako ni mapenzi ndio amekufanya upambane hivyo, si ndio?
Ni kweli ni mapenzi pia, sipendi ile hali alionayo. Napenda amjue Mungu.
Haya basi, mimi sikai, naomba niende nikapumzike.
Na tunaweza tukafanya maombi kidogo.
Maombi? Ah, nitaenda kufanya nyumbani.
Hapana.
Niache nikapumzike kwanza.
Kumbuka Mungu alisema atakapokusanyika wawili watatu, naye atakuwepo katikati yetu.
Hata moja pia na mimi.
Hata hapana. Naomba tuombe, uache baraka kwenye nyumba yangu.
Sawa.
Naomba unishike mkono. Hiyo hofu ulionayo kuhusu wale wamama waliokuja kwako iweze kuondoka.
Acha ipige kwanza.
Sawa, hamna shida.
Tufumbe macho tuombe. Asante Bwana Yesu, ufalme wako na utukufu. Umeona ni vyema tufike muda kama huu tukiwa wazima. Umemuongoza mtumishi wako akafika mahali hapa. Mungu amefikisha ujumbe kama walivyomtuma. Baba, kafanya jambo jipya katika maisha yangu. Haijalishi kwamba wanapiga vita vya aina gani juu yangu. Nakataa, natuma moto wa Roho Mtakatifu, nasambaratisha kila matunguli walionayo yanayoweza kunidhuru na yule kijana wao. Navunja na haribu katika jina la Yesu. Ukatufunike na damu yako Yesu Kristo. Naomba usiku wa leo tunajikabidhi mikononi mwako, uwe nasi usiku wa leo. Tunaomba tukishukuru haya machache ni katika jina la Yesu takatifu. Amina. Asante, nashukuru.
Action.
Debora, kulikoni mbona usiku huu?
Ngoja Debora, ngoja ngoja.
Sauti kubwa ongeza kidogo eh.
Eh,
Debora,
sauti inanong'ona sana hii. Twende. Twende shusha kidogo.
Tunaongea kwa nguvu ya Bwana,
Shusha kidogo.
Tayari.
Eh.
maana tunakuwaga hatuna papara.
Twende.
Twende. Action.
Debora, kulikoni mbona usiku huu?
Hata kuna nafikiri ningeweza.
Kuna nini?
Niko ndani nimejipumzisha. Ghafla nikasikia watu wanaita, "Wade, wenyewe, we Debora." Naitikia, natoka nje, nakutana na vipandikizi vya mama hao wako nyumbani. Karibuni, shikamooni. Lakini sikiza nikwambie, nakutuma uende ukamwambia mwenzio tabia ya kumnani mwenetu, sijui nini na nini, maneno kibao, tutakuja kumfanya kitu
Wamama gani hao mbona siwafahamu?
Ngoja, yani mpeane gepu wa mama gani ambao siwafahamu nini, yani subiri amalize mwenzio ndio mnaongea.
kibaya. Eh,
Akimaliza unamechowekea.
Twende.
After action.
Action.
tutakuja kumfanya kitu kibaya. Sasa tunakutuma wewe uende ukamwambie. Lakini hakuniambia ni kitu gani, ila kutokana na maneno makali walitoa kauli zao sio sahihi kwa kweli. Nikabaki tu kimya kuwatizama. Wakaongea, mmoja akaja nakwambia kwa vishindo kunisukuma, sijui nitakuja kufanya nini, nitakuja mahepe mahepe. Danganya kiukweli, yaani yule mimi nakwenda nakutana naye kanisani kwenye maombi na kwenye kwaya basi, lakini huwezi amini, sipafahamu kwao mpaka hivi unavyoniona naye mara nyingi sipafahamu kwao.
Debora, mimi huwa sina nia mbaya, ila natambua nataka kufahamu pale anapoishi, lakini yule ni rafiki yako muda mrefu. Kwa nini usifahamu anapoishi na wakati mnakutana kila siku?
Sasa ina maana kaka, hutaki kuniamini kwamba mimi kweli sipafahamu kwao au vipi? Maana najua kama uamini vile mimi sipafahamu kwao, yaani amini hilo, sipafahamu
Debora, kuwa serious na ninachokuuliza. Nataka kufahamu kwamba rafiki yako anaishi wapi. Hilo ndio jibu langu la msingi.
Sawa, mimi nitakwambia, ila nakuomba tafadhali, tafadhali usije ukanitaja kwamba mimi ndo nimekuonyesha kwao, maana sijajua mpaka sasa hivi una nia naye gani mbaya au una nia gani naye nzuri. Umeona ile nyumba ile pale ile?
Nyumba ipi? Ile pale Ehe.
Ehe, unaingia kwenye zile wavu watu wanakusanya kusanya kwa kulia, ukifika unaingia kulia, ndo kwao.
Ndio. Oh. Asante sana, nashukuru sana Debora kwa hilo.
Sawa, ila tafadhali nakuomba nistiri.
Siwezi kukuingiza. Ila nitamuingiza yule ninayemfuata pale.
Basi haya, mimi naomba
Niingize, niingize.
Niingize, sio kaniingiza.
basi sawa, nakuomba nistiri, usije ukaniingiza tafadhali.
Mimi siwezi kukuingiza wewe. Ila nitamuingiza yule ambaye ninayemfuata pale kwake. Hilo sijali Debora.
Basi sawa, mi naomba niende.
Hakuna shida. Kazi njema.
Mambo hapo dada.
Nadhani nimesikia unataka kuangusha kamera hii ionekane umemaliza kazi yako. Sasa utafanya hivi utaona.
Jamani, tombeni hivi viatu hivi. Oya Bikipini, sio unakaa hapo kama unataka kunania hapo. Sisi kameramani hapa. Ah, bahako. Janda masimango.
Hapo hapo kaa. Mwambie itapika juisi yetu.
Ah ah. Vinatakiwa vitoke vimpeleke Bikipini.
Itapika juisi yetu.
Anapiga simu na yeye.
Urafiki hamna, mleta juisi. Mzanzibari mwenzangu nikatale.
Ah, kabisa tena tunapendana, Zanzibar wanapendana hivyo.
Hapa shamba alikuwa Dodoma.
Eh.
Sawa, tunakuja, hamna shida.
Bikipini, niki kipande kimoja tu. Nafsi yangu
Haina shida. Sasa tuna Dodoma.
Dodoma.
Mama mdogo aje.
She, njoo kae.
Wa, beti yenyewe imebakia kidogo mwanangu, mimi nimalizeni.
Shika shika shika.
mwanzo mwisho.
Eh.
Hapo vipi?
Hapo poa.
Imeshikibishe.
Lakini ikorogo asije.
Ameondoka siku mbili tu, uzembe mliofanya ni mkubwa mno. Hivi mmeshindwaje kumshawishi Rashidi kukubali yeye kuoa?
Tumemshawishi kweli, mtoto kufika hapa tumekuta swali ya mambo kataa kuja kuja damu kafanya mambo yetu kataa tena kama wawili lakini hiyo kazi tuliyoifanya yaani mtoto apeleka kama kama tumebabatiana naye sisi
Haya, leo nimeondoka, mimi niko hai na mambo ni haya. Je, ningekuwa nilikokwenda nimekufa?
Sasa umekuja kusaidie hili swala itakuwaje? Yaani tulikuwa tukulaumu kwa habari, lakini si kwa neno hili. Wewe pia tumeenda mpaka Dar. Ule mzigo mdogo unaujua. Uongo tumerudi, tumekuja mzigo huu mkubwa ambao tumeuelewa vizuri. Sasa Mungu haya kazi na wewe.
Haya, sasa kila mlivyomwambia anasemaje?
Anasema ndio hataki. Mimi na mizimu. Mizimu kataa. Yaani si kuwa hata kidogo. Yaani mwenye palikuwa hayo mambo akuja kwenda kuokota makopo na kufua nguo barabarani tuyaweza. Tuyaweza. Basi yeye kumaliza. Au utaua.
Lazima itakuwa hivi.
Ule utaua.
Mimi sikubali
Lazima itakuwa hivi.
mimi sikubali. Nitakapokataa mimi simo. Na tunakuachia wewe sasa.
Mimi pia simu, kwa sababu mimi sitaweza kufa hapa hapa apatikane ng'ombe aliyefiwa na mamake huko ndani.
Naenda kumtafuta ng'ombe alikuwa na babake na mamake. Kwa hiyo tunajua mtoto shakuja nani mamake ndio fanya mambo. Wewe ni mtu mzima sisi sote. Wewe ndio ufanye mambo yale mambo yawe. Sika tudharau kwa wanawake, wewe si mwanamume. Wewe mwanamume mwenzie, zungumza naye sasa. Sika tudharau sote kabisa kama hakuna kitu kizuri.
Lakini pia mpaka ng'ombe atakufa. Aliyefiwa na mamake au aliyefiwa na babake, utamjuaje huyo ng'ombe?
Sasa wako
Zangu nisikilize. Ni jambo sio. Ni jambo sikulianza mimi. Ndugu zangu, mpaka mwaniona hivi, nyinyi wote mwajua hii sio afya yangu. Hii sio afya yangu. Na nilijua, nilikuwa sijui nini kinanigongonoa mpaka kuja kwa kwa nini nilikuwa siweki wazi na kusema kwamba wamtaka mtu na mtu mwenyewe ana shida. Kama yeye anafanya utani utani, mchezo mchezo, aitwe aje hapa akatae mbele yangu, alafu mimi nijue nitafanya nini ili kujinasuru sisi wote, kazi ibaki kwake.
atakuja. Hiyo siku ndio kumtafuta huko nikampeleka huko kwa maguu.
Bom, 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 bom.
Afya yangu imedorola hivi. Anaona pole Mtepa wewe kadorola kwa sababu mkoba rafiki yangu.
Nimeshinda kuambia ukweli. Acha niwaambie ukweli.
Au ni kweli mzee Mtepa mkoba kwa utaki?
Bwana usifike kwenye mood bwana. Okay? Ah, mzee. Action.
Ndugu zangu, mimi nashukuru safari yangu nimekwenda salama.
Twende mzee.
Action.
Ndugu zangu, mimi nashukuru nimekwenda safari yangu salama, nimerudi salama. Lakini nilipoondoka hapa niliwaachia ni jukumu la kumwita Rashidi na kumwambia kwamba mkoba umemchagua yeye. Kwa maana hiyo hakuna kinga wala kafara. Mkoba itabidi yeye awe nao na yeye ndo atakayeongoza, atakayeshika uganga. Sababu ule mkoba sikuanza mimi, sikuagiza mimi, ule ni watangu jadi, baba, babu, babu mkuu, wote ule mkoba umepita kwao. Sasa sijui mmefikia wapi, mmefanya hivyo?
Tumefanya, tumemuita, lakini mtoto hakutaka. Tumefika mpaka huko mambo ya pwani tumekwenda pia mkoba kwanza umekataa, akasema amekataa, kakataa, kataki. Kwa hiyo tukaja zetu mpaka sehemu za pwani huko kwenye mkoba mwingine, huyu alikuwepo pia hakutaka.
Eh?
Akakimbia.
Yaani kaka nisikilize, tumeenda mpaka yani Jambe kule ulikokuwa kunapelekwa kwa babu. Tumefika kule, tumefanya matambiko yote, tumebeba sisi miwa, mishumaa, tukafanya ile tambiko la kule. Kilichotokea huko, mtoto tumemleta sasa apewe mkoba. Twaja mpaka mzimu huu mkubwa wa hapa. Yaani tulichokiona mtoto ateleza kama kambale, yaani ukimshika mtoto ateleza. Lakini sisi yote kwa yote tukasema tukae tufanye nini? Sasa umekuja kutuambia mjomba ndio mkubwa, kwa hiyo tukubali.
Swala sio kuwa mimi mkubwa. Naniona ndugu yenu, wajua afya yangu haikuwa hapa, nilikuwa sijui jambo lakini masuala haya haya nilikaa kimya kwa kuto kusema kwamba nani mkoba unamtaka. Nimeteseka kiasi hiki. Sasa huyu mtoto sio kwamba yeye akipenda ama akitaka au asitake, hiyo ni lazima Rashidi achukue huu mkoba. Mizimu yenyewe ndivyo inavyotaka.
Kweli kweli, lakini huyu mtoto hataki. Kwa hiyo midamu umekuja wewe ni mwanamume, labda mwanamke uzungumze na mwanamume mwenzie, sasa kwa wanawake ndio maana hataki, unaenda kufanya sasa. Wakati mimi umekuja wewe ndio uzungumze na yeye kama wewe mwanamume mwenzie, labda akakusikia.
Ngoja nikwambie, maanake mimi hapa naona mwenyewe nauliwa, kwa sababu itakuwaje? Mimi ninasikia tu kwa labda tutafute ng'ombe ambaye ameliwa na babake au na mamake. Je, kaka, tutampata wapi huyo ng'ombe wa hivyo kusudi tulimalize hii shughuli? Kaka, naomba tusaidie.
Dada, sikiza nikwambie, swala la ng'ombe aliyezaa mbele mbele, aliyezaa nyuma nyuma, aliyezaa kichwani, hilo halipo. Swala lililopo ni Rashidi achukue mkoba basi.
Tutampata wapi Rashidi? Kutu akimbia kaka, hiyo siku ile kwenda kumtafuta huko nikampeleka huko, na pia kakakimbia. Tutampata wapi Rashidi?
Yaani kaka, ukisema mambo ya Rashidi labda ukamtafute yule mtoto hashikiki. Yaani ukisema tukipigiwa simu tukiamba kapatikana Usagara, Usagara hayupo. Kiamba kapatikana kwa Njeka, kwa Njeka hayupo. Sasa twafanyaje? Labda wewe kwa sababu wenzetu mkubwa, haya twakuachia haya maswala.
Ndugu zangu, sikilizeni kwa makini. Swala hapa sio kuniachia mtu. Hii ni athari kwa familia nzima.
Ni kweli,
Kinyume na hapo, sote sisi tutakula hasara, sisi na familia zetu.
so sio kama kula hasara hapo hapo ni kufa. Mimi sikubali kufa.
Mimi pia sasa
Ndio hasara ninayozungumzia.